Pili, barabara ya tatu na barabara ya tano. Barabara ya pili tumebakisha mita 400. Barabara ya tatu tumebakisha mita 700. Barabara ya tano tumebakisha mita 800. Tuliweka barabara nani pale bilioni 1 na milioni 200 2020 mpaka 25, mtaa Karafuu na mtaa Lumumba. Lakini ndugu zangu, bado kuna mitaa haina taa, baadhi ya mitaa haina taa, lakini mlitupa ridhaa 2020 mpaka 25 tuliweka taa mtaa wa Karafuu na mtaa Lumumba. Tukisema mtaa wa Karafuu mpaka mtaa Lumumba, tunasema barabara kwanza mpaka barabara 8. Barabara 5 tumekuta hamna taa, tumeanza kuweka taa mtaa Pangani, mtaa Maua, mtaa Mkwakwani, mtaa Lumumba, mtaa Makoko, mtaa Swahili na mtaa Karafuu. Lakini mtaa wa Makoko tumeweka taa pia kuanzia releni, kuanzia barabara kwanza mpaka barabara ya tatu. Tulinadi hapa, tupeni Chama cha Mapinduzi, twende tukasimamie 10% za kina mama, vijana na walemavu. Mheshimiwa Mwenyekiti, 2020 mpaka 25 tumeweka milioni 194 na laki tano. Hapo vipi? Vikundi 17 mwenyekiti. Kwa hiyo tunaomba tena 2025 mpaka 30 mtupe ridhaa tukasimamie vikundi vya kina mama, vijana na walemavu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kulikuwa na mafuriko barabara jamaa, tulisimamia usafi, tulisimamia mifereji yetu. Ngamiani Kaskazini 2015 mpaka 20 walikosea hapa chama cha upinzani. Ikinyesha mvua, Mheshimiwa Mwenyekiti, maduka ya wafanya biashara wenye nyumba ilikuwa inaharibika na maji. Lakini mlipotupa ridhaa 2020 mpaka 25, asogee mfanya biashara hapa atuambie duka gani ambalo limeingia maji. Hapo vipi? Sambamba na hilo, tulikuta chemba za maji taka zinafurika. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumefumua barabara 7 mtaa Mkwakwani, tukabadilisha bomba, lakini sio kubadilisha bomba, barabara ile ilikuwa na lami, tulivunja, tulibadilisha bomba alafu tukarudishia lami. Hicho ndio Chama cha Mapinduzi. Barabara ya 8 tulikuta pia maji ya maji taka yanafunika, tulivunja barabara, Mheshimiwa Mwenyekiti, mtaa Makoko, tukabadilisha bomba, tukarabati, lakini tulikuta lami, lakini lami ile tumeirudishia tena. Sio kama tunavunja alafu tunaacha hivi hivi, tunarudishia na lami. Hicho ndio Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, nawaomba tarehe 29 mwezi wa 10 twende tukakichague Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe ni meja mstaafu, wewe ni shahidi. Mwaka 1978 kulikuwa na vita hapa Kagera. Uongo kweli? Vita viliodumu miezi 6. Wafanya biashara walifunga maduka yao, walifunga maduka yao. Msiende mkapoteza amani ya nchi hii. Hii vyama vingine vya ovyo ovyo achana navyo. Vitabu vyote vya dini vinasema mtu hawezi kujua thamani ya vitu hivi, maradhi na amani. Leo toboka jicho hapo ndio utajua thamani ya afya ilivyo. Kwa hiyo ndugu zangu, msiende mkadanganywa kwenye vibaraza mkaenda hapa chama vya ovyo ovyo ili mkalinde amani yenu ya Tanzania. Nione kura za Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe ni shahidi, 2020 watu walilalamika huko maji, bili kubwa za maji, lakini Daktari Samia Suluhu Hassan hivi tunavyoongea kafanya mageuzi makubwa sana. Leo kila mtu anafungua mita za luku, utatumia maji pale utakapojikuna. Uongo kweli? Huyo ndio Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Mwenyekiti, la mwisho nimwombee Amar Kassim Makubeli ndugu yangu. Mheshimiwa Rais Samia lazima mtegee Amar Kassim Makubeli. Huyu ndio jembe la Ngamiani Kaskazini. Tuleteni Amar awe tuunganishi na rais, awe tuunganishi na Mheshimiwa diwani mbunge wa Ngamiani Kaskazini.